Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 18 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya ya 2 na sura ya pili aya ya 21 hadi 23. Somo la pili ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi 5 na aya ya 9 hadi 11. Injili ni ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi 21. Ndugu zangu, leo tutafakari kuhusu mali. Ndugu zangu, mali yenyewe haina shida, haina dhambi. Na kuwa tajiri sio kosa, sio dhambi. Lakini shida au dhambi inakuja tunapoangalia namna ya kupata mali. Maana unaweza ukaipata mali kwa njia zilizo haramu na sio zilizo halali. Kwa hiyo hapo ndipo dhambi inapoingia. Maana yake mali inakuwa mbaya kwa sababu inapatikana kutokana na wizi, mauaji, ufisadi, udanganyifu, rushwa, ushirikina, dhuluma, ukahaba na kadhalika. Ubaya mwingine unatokana na matumizi mabaya ya mali, hata kama mali yenyewe ni halali. Kwa mfano, kutumia mali kwa ulevi au matumizi ya mali katika uasherati, unaruhusu uzinzi kwa sababu mali ni nyingi za kuwahonga wanawake. Wengine wanaitumia katika mambo ya ukahaba, mauaji na kadhalika. Na ubaya mwingine unaingia kwa mtu anayetumia mali vibaya, ukamufanya asiwe na unyenyekevu mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na akawa mtu wa kiburi au mtu wa dharau, hasa dhidi ya watu maskini au wenye hali duni badala ya kuwasaidia. Na hapa ndipo tunagundua athari au changamoto zinazosababishwa na mali nyingi. Kwa lugha nyingine ni tahadhari kwa matajiri iliyotamkwa na Yesu mwenyewe aliposema, jinsi gani ilivyo vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Injili ya Luka sura ya 18 aya 28. Lakini bahati nzuri Yesu hakusema kwamba haiwezekani tajiri aingie katika ufalme wa Mungu. Hapana, hakusema hivyo. Lakini na kila mmoja huwa angepata shida kwa sababu kila mmoja wetu huwa na kiasi cha utajiri. Alisema tu kwamba ni vigumu. Ni vigumu tofauti na kusema haiwezekani. Akisema ni vigumu, lazima kila mmoja pambane kiroho ili mali yoyote ndogo ama kubwa isije ikamzuia kumtafuta Mungu. Upatikanaji, utumiaji wa mali usije kamwe ukakupunguzia muda wa sala, muda wa ibada, muda wa kuhudhuria mambo ya vikao, mikutano au kuhudhuria jumuiya. Usiwe mtu ambaye umebanwa kabisa na mali za kidunia, mali mwengu. Uwe pia na muda wa chama chako cha kitume. Wakati mwingine usikose muda wa kutafuta sakramenti, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu. Hayo mambo yawe na nafasi katika maisha yako, usibanwe na mali za dunia. Bahati mbaya, hapa ndipo wengi wanapokosea, hapa ndipo tunapopaswa kuwa makini ili mali isitutenge na Mungu na wanadamu. Ushauri wa Mtume Paulo ni muhimu kwetu katika somo la pili: mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yafikiriini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Ushauri wa Yesu mwenyewe ni wa muhimu sana. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Mathayo sura ya 4 aya ya 4. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Na Yesu aliwahi kuuliza, je, mtu atafaidi nini akiupata ulimwengu wote, akiupata utajiri wote wa ulimwengu na hali amepoteza maisha yake? Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 26. Ndivyo hilo swali lingemsaidia tajiri wa Injili, ambayo yeye aliona kwamba afikirie tu kufurahi na utajiri wake, lakini bila kufikiria uzima wa milele, wokovu wake, maisha ya baadaye. Ndugu zangu, bahati nzuri Yesu hajasema kila tajiri hataingia katika ufalme wa Mungu. Hapana, alisema ni vigumu. Pia Yesu hajasema kwamba kila maskini ataingia katika ufalme wa Mungu. Tukikumbuka kwamba kuna baadhi ya maskini wanaokuwa wazembe, wanaokuwa wavivu wa kutafuta. Hicho sio kitu kizuri. Lakini pia kuna maskini ambao wanaokaribisha rohoni mwao mambo ya chuki, wivu, uvivu, wakakata tamaa na wakajitenga na watu, wakajitenga na Mungu na kupoteza imani, matumaini na mapendo. Yesu anaposema heri ninyi mlio maskini, sio kwamba katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 20, sio kwamba anamaanisha wale ambao umaskini wao unakuwa nguzo, sio kwamba anapenda watu watafute umaskini. Anasema kwamba hiyo hali yao inakuwa kama nguzo inayowasaidia kumtafuta na kumtegemea Mungu kila wakati wakiwa na imani, matumaini na mapendo, jambo ambalo sio rahisi kwa matajiri. Tukizingatia kwamba kila mmoja wetu ana kiasi fulani cha utajiri, ajitahidi sasa autumie vizuri, pamoja na kwamba ajitahidi kuwa na utafuta kwa njia zilizo halali, na tukitegemea kwamba kila mmoja pia na tukijua kwamba kila mmoja wetu ana kiasi cha umaskini, sasa apambane ili atoke katika hali ya umaskini. Na akishapata atumie vizuri utajiri na awasaidie kuwainua hata wengine ambao wako wana kiwango kidogo, wako chini yao, wana hali duni kuliko wao. Kwa hiyo ajitahidi pia kuwainua, kila mmoja amuinue mwingine, na hii dunia yetu isiwe dunia ya vita na mapambano na marumbano na ugomvi na dhuluma na manyanyaso. Iwe dunia ya undugu, iwe dunia ya upendo, na iwe mwanzo wa paradiso. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.